Gharama nyingi ya ujenzi tunamshughulikia mwizi. Yaani ukitaka kujenga nyumba, mtu wa kwanza kumuwaza ni nani? Mwizi, kwamba atapita dirishani, unaweka machuma. Atapita mlango, unaweka magrii na manini. Atafanya hivi, unaweka na kamera. Atafanya hivi, unafuga na mbwa zikusaidie. Atafanya hivi, yaani unamuwaza mwizi. Unanunua mikufuli hilo, unanunua minini, yote unamhangaikia mwizi. Siku moja nilikuwa nawatania wachungaji, nikasema tunahubiri watu wote waokoke, lakini nataka nikwambie kama duniani yani watu wote watakuwa wameokoka, kuna maduka yatafungwa. Kuna maduka yatafanyaje? Yatafungwa. Sasa huyu anayeuza machuma atamuuzia nani? Kwa sababu hakuna haja ya machuma humo, tunaacha hewa hiyo inaingia, milango inaacha wazi, hakuna haja ya rocks za ku nani, hamna shida. Wala wauza maduka watakosa kazi, kwa sababu hakuna haja. Unaweka mtu akuuza nini? Unapanga vitu vyako, unaweka bei, mtu anakuja na hela, anaacha kwa box, anachukua kitu, anaenda. Hakuna haja ya kukaa pale na mtu wa duka. Unaenda pale kwenye kituo cha mafuta, unabonyeza, naweka lita kadhaa, unaweka krrrr, unaacha hela kwa kibox, wewe unaenda na gari. Sasa mtu anakaa hapo anamuuzia nani? Hizi daladala zisingekuwa na makanga, hizi matatu. Huyu wa kuokota hela za nini? We mwenyewe ukiingia unalipa, mahali pa kushuka unafungua mlango unashuka, dereva ni kuendesha tu. Maana najua sijabeba mwizi, sijabeba jambazi. Yaani mule ndani kwenye nyumba yenu hata vitu msingekuwa mnaficha. Sasa hivi kuna watu makufuri mpaka kwenye freezer. Mtu anajua kabisa watoto wataiba soda, wataiba juice. Na nilikuwa nawaambia mahali fulani nilikuwa nahubiri mwezi uliopita, nikasema kipimo cha kwamba we ni masikini ni namna unavyofunga freezer yako. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya tajiri ukakuta freezer imefungwa. Inafungwaje? Kwa sababu matajiri wanahamasisha watoto wanywe, ware. Sisi masikini ndio tunafunga freezer. Yaani unafungia soda zisinyweke, unafungua mboga mtu asile, unafungia nyama, masikini ni tabu. Unapiga mtoto amekula wali kuku eti mwizi nyumbani kwao. Masikini mbaya sana. Amen. Kwa hiyo